Lillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wala alihi wa ashabihi multada. Kwanza tunamshukuru Allah Jala Jalal, Mwenyezi Mungu mfalme mwenye nguvu, Mwenyezi Mungu ambaye ametuweka tangu juma lililopita mpaka juma hili, mpaka tukafikia juma hili. Hakika hii ni neema ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana ni wengi ambao wametangulia mbele za haki, wengine ni wagonjwa, lakini leo bado Allah ametupatia afya, tuko katika hali nzuri ya afya zetu, na tunashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pia ni baada ya kumwombea rehema na amani zimshukie kipenzi cha Mwenyezi Mungu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pia sitosahau kuwaombea rehema na amani ziwashukie manabii wote, kwani ni kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema wasalamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin, na amani juu ya mitume wote wa Mwenyezi Mungu, na shukrani zote na sifa zote njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu Mola mlezi wa walimwengu wote. Tunawakaribisha tena kama mlivyofahamishwa katika studio ya kwanza, ni kwamba mada ya siku ya leo ni mwana wa Mungu, na ni mada nyeti sana, na hii mada tunatarajia maswali mengi sana sana sana, kwa sababu ni mojawapo wa guzo miongoni mwa guzo za ndugu zetu wa upande nyingine, na pia upande wa Uislamu ni mojawapo wa sababu moja ya Mwenyezi Mungu kuteremsha Qur'ani. Ninaposimamisha mada siku ya leo, maana Ustadhi Muhammad aliniambia leo nimpumzishe upande wa mada kiasi, na lakini bado atapata nafasi ama ataweza kuchangia ndani ya mada kama ilivyo ada. Sisi walimu lazima tusaidiane kufikisha kalima ili tupate thawabu sote kwa pamoja insha Allah.
Mashallah.
Naam, kwa hivyo ningependa kwanza tusome Qur'ani, maana sababu moja ya kuteremshwa Qur'ani ni hii. Hebu twende katika Qur'ani sura ya 18 aya ya 2 kuelekea.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Sifa zote njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu ambaye amemteremshia mja wake Nabii Muhammad kitabu kitukufu hiki, wala kufanya kuwa na upongo tenge.
Naam. Kabisa. Mwenyezi Mungu hakufanya Qur'ani kuwa na upogo tege, yani haikufanywa kuwa na mashaka. Na hivi karibuni pia Ustadhi Muhammad tutaweka mada ya Qur'ani, kwa sababu kuna watu huwa pia wanajaribu kutaka kukosoa Qur'ani na pengine kuonesha kana kwamba kuna shaka ndani yake, hali ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amekiri ndani ya Qur'ani hakuna makosa, ili tuweze kufungua pia mlango wa maswali na wale ambao pengine wanachanganyikiwa na baadhi za aya za Qur'ani tuweze kuwafafanulia zaidi inshallah.
Ndio, ndio. Kabisa. Inshallah, inshallah.
Teremka chini.
Kimetengenea vizuri
Hiki kitabu cha Qur'ani kimetegemea vizuri.
ili kiwaonye watu na adhabu kali itokayo kwa Mwenyezi Mungu,
Kwanza Qur'ani imekuja kuwaonya watu na adhabu ya Jahannam, adhabu kali itokayo kwa Mwenyezi Mungu.
na kiwape habari njema wale wanaoamini ambao wanafanya vitendo vizuri,
Na pia kina Qur'ani inawapa habari njema. Hii ni kazi ya Qur'ani, kuonya pia kutoa habari njema kwa wale wanaoamini.
ya kwamba watapata malipo mema, wakae humo katika malipo hayo milele.
Naam. Naam.
Na kiwaonye wale wanaosema
Pia Qur'ani, ambapo hapa ndipo msingi wa mada yetu siku ya leo. Qur'ani imekuja kuwaonya, kiwaonye wale ambao wanasema.
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
So Qur'ani mojawapo wa kazi yake sio kuswalishwa tu msikitini, sio tu kusomwa ndani ya misikiti. Qur'ani imekuja pia maksus kuwaonya wale ambao wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Wao hawana elimu juu ya jambo hili,
Wote ambao wanadai kwamba Mungu ana mtoto, point number 1, hawana elimu juu ya jambo hili,
wala baba zao hawana ujuzi juu ya jambo hili,
wala baba zao hawana ujuzi juu ya jambo hili. Point to note, yoyote ambaye anadai kwamba Mungu ana mtoto ama Mungu amejifanyia mtoto, kwanza hana elimu, na baba yake kwanza ndiye kabisa ujuzi wa hili jambo hana.
ila wanajisemea tu.
Ndio
Ni neno kubwa hilo litokalo katika vinywa vyao,
Mwenyezi Mungu anasema ila wanajisemea tu, na hili ni neno kubwa linalotoka katika vinywa vyao.
hawasemi ila uongo tu.
Ila Mwenyezi Mungu anasema hili jambo la kusema Mungu ana mtoto ni uongo mkubwa, tena uongo ulio dhahiri kabisa. Yeye Mwenyezi Mungu hana sifa ya wana, Hana sifa ya kuwa na mtoto. Ukidai kwamba Mungu ana mtoto, wewe ni muongo. Na kauli hiyo Mwenyezi Mungu amerudia tena kutuonya ama kuweza kutueleza kuhusiana na hawa waongo katika sura ya 37 aya ya 151. Allah anasema nini?
37
151.
151.
Naam.
37 151 inasema hivi: tahadharini kwa uzushi wao, wanasema kuwa
Ndio. Aha. Mwenyezi Mungu anatutahadharisha sisi Waislamu. Tahadharini kwa uzushi wao wanaosema kuwa
Mwenyezi Mungu amezaa,
Mwenyezi Mungu amezaa.
na hakika wao bila shaka ni waongo.
Hao bila shaka ni waongo. Sasa ni kina nani ambao wanadai kwamba Mungu ana mtoto ama Mungu amejifanyia mtoto? Kuna makundi takriban makundi tatu yenye itikadi na imani ya wana wa Mungu. Makundi hayo ni yapi? Kundi la kwanza ndilo hili katika kitabu cha nini? Qur'ani sura ya 9 aya yake nambari 30, 9:30.
9:30 Qur'ani inasema hivi:
Maana kuna makundi matatu ndani ya Qur'ani ambayo Mwenyezi Mungu anatueleza haya makundi yana madai haya mabaya, tena upotofu mkubwa wa kudai kwamba Mungu ana mtoto. Maana kumpatia Mungu mtoto ni kumdhalilisha Mwenyezi Mungu, maana yeye Mungu hana sifa ya wana, hana upungufu ili ahitaji mwana. Soma.
na Mayahudi wanasema
Na Mayahudi
Uzair ni mwana wa Mwenyezi Mungu,
wanasema, yani wao Mayahudi huwa wanasema Uzeli ama Ezra huu ni mtoto wa Mwenyezi Mungu. Yani Ezra ako na baba na mama, tukatai. Lakini Wayahudi walikuja wakadai, wakampa cheo, wakamwita Ezra mtoto wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kuna kundi hili la Mayahudi linadai kwamba Ezra ni mwana wa Mwenyezi Mungu. Mayahudi hawadai kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Mayahudi hawana itikadi kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Mayahudi itikadi yao ni kwamba Ezra ni mtoto wa Mwenyezi Mungu ama Uzeri.
na Wakristo wanasema
Na kundi lingine ni kundi la Wakristo. Wakristo nao wanasema
Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Masihi, yani Yesu ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Haya ndiyo wasemao kwa vinywa vyao pasina kuyapima,
Mwenyezi Mungu anasema haya ndio wanasema bila kuyapima. Kumbe haya maneno wanafalio kuyapima. Haya sio maneno ya kuropokoropokwa tu, ni maneno mazito. Kwa nini Mungu anasema wanasema bila kuyapima? Maliza.
wanayaiga maneno ya wale waliokufuru kabla yao.
Kumbe the mastermind wa kwanza kudai wana wa Mungu, wa kwanza kudai kwamba Mungu ana mtoto, sio wengine ila ni wale waliokufuru, makufari kama wanavyojulikana, wasiokuwa na dini, ndio wa kwanza kuleta hii itikadi bovu ya kudai kwamba Mungu ana mtoto. Na walipodai hivi, walipoanza yale madai, Mwenyezi Mungu anasema kuna reaction zinapatikana katika viumbe vyake. Reaction zipi? Suratul Maryam sura ya 19 aya 88.
19:88.
Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
19:88 inasema hivi: na makafiri husema
Naam. Aha. Mwenyezi Mungu anawataja kafiri. Kwanza sio jina hasa la mtu, ni sifa. Unajua kidogo watu huwa wana tatizo na hili jina kafiri, na huwa wanateta bona huku, wengine wanasema sisi ni makafiri ama hawa ni makafiri. Kumbe kafiri ni sifa kama vile president ama minister. Ni mtu ambaye ana mpigamizi yoyote. Unapopiga maneno ya Mwenyezi Mungu unapata sifa, unakuwa kafiri. Na sio Qur'ani tu iliyotaja makafiri. Wewe ambaye unafuatilia kipindi cha Dini ya Haki ukiwa nyumbani ama kazini, ukisoma Yuda 1:4, Mwenyezi Mungu ametaja makafiri tena katika Biblia. So isiwe issue kubwa, isiwe jambo kubwa ati kwa nini Qur'ani inataja makafiri. Hata Biblia yenyewe pia ilitaja makafiri, kwa sababu Allah anasema inna hadha la fi suhufil ula suhufi Ibrahima wa Musa.
Sufi Ibrahim wa Musa.
Hakika haya mnayosomewa humu katika hii Qur'ani yamo katika vitabu vilivyotangulia, vitabu vya Ibrahimu na Musa na wengineo. So kama wametajwa makafiri hapa, hata katika Biblia wametajwa, maana ndipo vitabu vilivyotangulia.
Na makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Bila shaka mmeleta jambo lichukizalo kabisa kwa kusema hivyo.
Kumbe katika jambo ambalo Mwenyezi Mungu anachukia sana ni jambo la kupatiwa mwana, jambo la kusemekana kwamba Mungu ana mtoto. Mungu anachukia kwa sababu anayezaa bana ana udhaifu.
Mkubwa tena sana.
Na ikiwa leo Mungu ako na mtoto, kipi kitazuia mtoto wa Mungu kuwa na mtoto?
Hakuna.
Hakuna kitu kitazuia. Kama Mungu ana uwezo wa kuwa na mtoto, hata yule mtoto wa Mungu ana uwezo wa kuwa na mtoto, na mwishowe Mungu atakuwa nani?
Atakuwa babu,
Atakuwa babu, na itakuwa hatari.
yani guka,
Na Mungu hakubali hiyo. Unajua kuna hata wengine wanachora katika magazini zao za kidini, wanachora Mungu akiwa mzee na madevu nyeupe. Subhanallah.
tena mzungu,
Mungu mzungu, nani alisema hivi? Saa hii akichorwa shetani wanamfananisha na cameraman wetu hapa. Hatari. Yaani wanafanya shetani ni mweusi lakini Mungu ni mweupe. Sijui hizi walitoa wapi. Hizi ni vitu za kubrainwashiwa Ustadh Muhammad.
Kweli kabisa.
Naam.
Na kuna jambo umesema hapo, Mungu akikuwa mtoto wa Mungu akikuwa na mtoto, basi Mungu anakuwa babu.
Naam. Naam. Naam.
Nikafikiria inawezekana kama ule mtoto wao ataenda kuwa Mungu akakuwa baba mkwe.
Subhanallah. Si unaona hiyo inakuwa hatari kubwa, maana akioa sasa mtoto wa Mungu tena anakuwa baba mkwe.
Kabisa.
Alafu isiwe wasikilizaji wasione kama haiwezekani. Tutakuja katika maswali, wasije wakasema oh, pengine hapa Ustadhi Muhammad tumeingia deep mpaka kuleta mpaka kuonesha huenda Mungu akawa baba mkwe.
Ukishampatia Mungu ana mtoto, siku huo mtoto wake ataolewa, ama ataoa, ule mwanamke atakayeoa, mfano Yesu ni tuseme mwana wa Mungu, aje aoe, yule msichana atamuitaje Mungu?
Naam. Naam. Ama atao. Naam. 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 Itakuwa ni
baba mkwe.
Sasa unaona, sasa inakuwa ni hatari.
baba mkwe. Ndio inakuwa hatari. Alafu sasa naye yule ambaye ametoka pande ile nyingine, yule ambaye ameozeshwa mtoto wa Mungu, baba yake na Mungu wataitana vipi?
Shemeji, hatari tena
Unaona inakuwa hatari. So hizi ni katika itikadi. Unajua Allah anasema liuli albab, yani ni dalili kwa watu wenye akili.
kwa watu wenye akili.
Ukitumia akili zako pia utaweza kumuondolea Mungu wana. Na ndio unasikia Qur'ani inazidi kusema nini? Teremka chini.
Zinakaribia mbingu kutatuka kwa tamko hilo.
Mbingu zenyewe ni viumbe za Mwenyezi Mungu, zinakasirika, zinakaribia kutatuka. Alafu kuna mtu, unajua sisi tunakubana na maswali na huwa tuko tayari kwa maswali yote. Utasikia mtu akiuliza, vipi mbingu, mtu akisema ni Mungu ako na mtoto, mbingu zinakaribia kutatuka. Na mbingu sio wao kwa imani yao sio kiumbe hai, lakini wanasahau wenyewe. Hata katika Biblia inasemekana nyinyi msipomtukuza Mwenyezi Mungu, mawe yatamtukuza nani?
Mwenyezi Mungu
Mwenyezi Mungu.
Yatamtukuza Mwenyezi Mungu.
Na kunayo andiko kabisa inasema mbingu za hubiri neno la Mungu.
Naam. Kabisa.
Zinahubiri vipi wakati unasema sio kiumbe hai?
Unaona sasa. So ikiwa mbingu za hubiri neno la Mungu, ina maana mbingu za pinga, za kataa kabisa kwamba Mungu hana mtoto. Maana katika kuhubiri neno la Mungu, mojawapo wa mambo ambayo yanafaliwa kuhubiriwa ni kwamba Mungu hana mtoto. Tunakumbuka vizuri mwanzo wa utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walikuja wale mapapa, mapasta, bishop 70 katika mji wa Makkatul Mukarrama. Wamekuja na hili jambo la kudai kwamba Mungu ako na mtoto. Ndio Mwenyezi Mungu anamteremshia aya katika sura ya Tulimrani aya 39. Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Waislamu wote kijumla, hali ya Isa kwa Mwenyezi Mungu ni kama hali ya Adam, alimuumba kwa udogo kisha akamwambia kuwa, basi akawa. Mapapa walipobishana ilikuwaje? Mtume alisema hapa lazima kitembee kiapo, tuapishane, muite watoto wenyu, sisi tuite watoto wetu, muite wake zenyu, sisi tuite wake zetu, tuapishane.
tuapishane.
Ndio yule askofu mkuu ambaye alikuwa anaitwa Abdullah alipoangalia akaona zile nuru za wale watu ambao mtume na wale watu ambao wanaita nuru zao tu, tukiapishana nao hapa Laana ya Mwenyezi Mungu itashuka. Ikabidi wakubaliane na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio nasikia mbingu zinakaribia kutatuka kwa tamko hiyo. Teremka chini.
Na ardhi kupasuka na milima kuanguka katika vipande vipande,
Na ardhi inakaribia kupasuka na milima inakaribia kuanguka ikakatika vipande vipande,
kwa kule kudai kuwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ana mtoto.
kwa kule kudai kuwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ana mtoto.
Wala haiko Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kuwa na mtoto.
Haiwezekani kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kuwa na mtoto,
Hakuna yoyote aliyomo mbinguni na ardhini atafika kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema hali ya kuwa ni mtumwa wake.
ila akiwa hakuna yeyote. Hata ikiwa malaika sio watoto wa Mungu, itakuwa kina Asmani, kina John ambao wanakula sima na nini na sukuma ndio watakuwa wana wa Mungu. Tena hatari kubwa, kuna wengine pia hujiita wana wa Mungu. Ukiangalia mwana wa Mungu mwenyewe anapanda bodaboda akienda town, na lazima alipie, lazima amlipe dereva wa bodaboda. Sasa mwana wa Mungu, alafu tena dunia yote na mbingu yote ni ya baba yako, alafu tena unalipa bodaboda. Huo ndio hatari, shekhe wangu.
Angekuwa nasafiri na upepo.
Unasafiri na upepo. Tena mwana wa Mungu, alafu umeandikwa mshahara, mshahara wenyewe utoshi. Wenyewe landlord anakubishia nyumba, anataka kulipwa nyumba na mbingu na ardhi ya baba yako. It doesn't make sense. Tuinukeni bana, ndugu zangu. Mungu hana wana, hakuzaa wala hakuzaliwa.
Hakuzaliwa.
Hii ni sifa yake katika Qur'ani sura ya 112 aya ya kwanza hadi 4. Allah anasema nini?
Suratul Ikhlas.
Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Aha. Kwanza Qur'ani inasema, sema, waambie hao watu, yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu, we ni Ngai ũmwe tu. Ngai wa Gĩkũyũ na Mũmbi, ona Ngai wa Gĩkũyũ na Mũmbi atagĩciaraga kagaciarwo. Ngai wa Gĩkũyũ na Mũmbi nĩ Ngai ũtaciara ũtaciarwo, Ngai Mũmbi. Kwa wale ambao wanafuatilia Mungu wa Kikuyu na Mumbi pia naye sio Mungu mzazi, ni Mungu muumbaji, hazai wala hazaliwi. Lakini unashangaa sasa hivi watu walichanganywa na missionaries,
Akachanganyikiwa.
wakagawanya Mwenyezi Mungu, wakaja wakampatia wana. Hebu soma hiyo aya katika Qur'ani.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anastahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote
Aha. Ye Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu, kumuomba na kumtegemea.
kwa kumwabudu, kumuomba na kumtegemea. Hakuzaa wala hakuzaliwa,
Mwenyezi Mungu hana sifa ya uzazi.
wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Aha. Hiyo ni pointi nyingine hapo chini. Mungu hafanani. Unajua pia ukiwa na mwana lazima kidogo mtafanana na mtoto wako.
Lazima ufanane naye.
Sasa Mungu hana mfano. Na leo utakuta pia kuna baadhi ya wanadamu wanadai kufanana na Mungu. Ukiangalia mtu mwenyewe ni chongo. Sasa unashangaa Mungu tena chongo? Tena ukiangalia wengine weusi, wengine weupe, wengine wafupi, wengine warefu. Sasa yupi amefanana na Mungu?
Wengine wana ndevu, wengine hawana.
Mtihani ndio huo.
Wengine wanawake, wengine wanaume. Sasa Mungu anafanana na yupi?
Wengine ni wanaume na wengine ni wanawake. Yupi anafanana na Mwenyezi Mungu?
Mtihani.
So hiyo sio katika mada, lakini katika kupanua na kuzidi kuwaelimisha wanadamu kufahamu hili. Mungu hana mfano. Kwa hivyo hakuzaa wala hakuzaliwa. Mungu hahitaji mwana kwa sababu hana nini. 23 Qur'ani. Kwanza 23 aya 117 nadhani aya ya mwisho kule.
23
117.
117.
Naam.
Na anayemwabudu pamoja na Mwenyezi Mungu Mungu mwingine, yeye hana dalili ya jambo hili, basi bila shaka hisabu yake iko kwa Mola wake.
Ndio. Aha. Naam. Aha. Kidogo naomba unibadilishie unisomee 43:81. Tusikie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa aseme nini kuhusiana na hii itikadi, kuhusiana na hili jambo la kudai kwamba Mungu ana mtoto.
Sema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema angalikuwa na mtoto,
Aha. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam Anaambiwa aseme Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema angelikuwa na mtoto,
Ningekuwa wa kwanza kumwabudu mtoto huyo,
Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam angelikuwa wa kwanza wa kumwabudu mtoto huyo,
kwa kuwa ni mtoto wa Mungu wangu.
kwa kuwa ni mtoto wa Mungu wake.
Ameepukana Mola wa mbingu na ardhi, Mola wa arshi
Ameepukana Mola wa mbingu na ardhi, Mola wa arshi.
na hayo wanaomsifia.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hana sifa za kuwa na wana. Mungu hana sifa ya kuwa na mtoto, na ameepukana na hizo sifa. Hizo sio sifa za Mwenyezi Mungu, hizo ziko mbali kabisa na sifa zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiposa tukirudi katika Biblia, wengi wamesimama katika itikadi ya kudai kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Hilo ndilo wanasimamia zaidi. Hebu kwanza tuende tutembee kidogo katika Biblia, tuulize. Tunaona wengi sasa hivi wanadai Yesu ni mtoto wa Mungu, na hali ya kuwa ni wazaliwa wa sasa, ni generation ya sasa, tunasema generation ya .com. Je, walioishi pamoja na Yesu miaka ya nyuma walimtambua Yesu vipi? Walimtambua, walimjua ama hawakumjua? Twende 9:17, kitabu ni cha Luka.
9:17 Luka Mtakatifu 9:17.
Luka mtakatifu.
Inasema hivi Luka 9:17,
Naam.
wakala wakashiba wote.
Luka
17.
9:18.
Ikawa alipokuwa akisali kwa faragha,
Ikawa Yesu alipokuwa akisali kwa faragha. Kusali kwa faragha ni kusali kwa siri, yaani yuko mahala tu kando na wanafunzi wake, hakuna mkutano.
wanafunzi wake walipokuwa pamoja naye,
Wanafunzi wake walipokuwa pamoja naye,
akawauliza, je, makutano hao wanasema ya kuwa mimi ni nani?
Yesu alikaa akauliza makutano, wanafunzi wake, makutano haya wanasema ya kuwa mimi ni nani?
Wakamjibu akisema,
Wakajibu wakisema,
Yohana Mbatizaji.
wewe, hao watu wanasemaga kwamba wewe ni Yohana Mbatizaji. Yaani wengine udai kwamba Yesu na usahau aliishi pamoja na Yesu, alifanya miujiza mbele yao, walikula mikate, wakala samaki. Kumbe hata watu wengi hawakufuata Yesu kwa sababu ya ile injili alikuwa anahubiri.
Kwa sababu ya mikate.
Walifuata Yesu kwa sababu ya mikate na samaki ambazo alikuwa anabadilisha, wanakula lunch. Unaona? So walikuwa hawamjui. Ndio Yesu anauliza wanafunzi wake, makutano hawa husema ya kwamba mimi ni nani?
Wakamjibu akisema, Yohana Mbatizaji,
Wakajibu akasema, hao watu wanasema kwamba wewe ni Yohana Mbatizaji,
lakini wengine Eliya,
lakini wengine wanasema kwamba wewe ni Eliya.
na wengine kwamba mmojawapo wa manabii wa kale amefufuka.
Na wengine wanasema kwamba wewe ni mmojawapo wa manabii wa kale amefufuka.
Akawaambia, nanyi mwasema ya kuwa mimi ni nani?
Yesu alipotabua hawa wanafunzi hawanijui, hawa wanafunzi hawanielewi, ikabidi ageuke, yaani hawa wafuasi hawamuelewi, ikabidi awageukie wanafunzi sasa, kina Petro, Yohana, Mathayo, akawauliza, na nyinyi mwasema ya kwamba mimi ni nani? Usahau hawa wanafunzi Yesu aliishi nao, alitembea nao juu ya maji, alifanya miujiza mingi wakishuhudia, alifufua Lazaro. Sasa anawauliza, na nyinyi mwasema ya kwamba mimi ni nani?
Petro akamjibu akasema,
Simioni Petro akamjibu akasema,
ndiwe Kristo wa Mungu.
ndiwe Kristo wa Mungu, akimaanisha kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Katika Biblia zingine utakuta akasema ndiwe Kristo mwana wa Mungu. Ina maana alimaanisha kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Akawaonya,
Yesu anawaonya, anawakataza.
akawakataza wasimwambie mtu neno hilo.
Na natumai leo katika studio zetu hakuna mtu atapiga simu kutuambia kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, kwa sababu Yesu mwenyewe ameonya, amekataza mtu asimwambie mtu neno hilo. Kwa hivyo sitarajii leo mtu avuje amri ya Yesu, avuje sheria ya Yesu, apige simu hapa Iqra FM kusema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Leo natarajia simu zikuje nyingi, watu wakisema leo tumeelewa Yesu si mtoto wa Mungu, tumeelewa Mungu hana mtoto. Maana Yesu anaonya.
Na tusicheze na Yesu, kwa sababu usiposikia maonyo ya Yesu, Yesu atafanya nini? 19:27 kitabu cha Luka. Yesu ni mkali sana.
19
27. Hata waimbaji walisema komado komado, Yesu ndiye komado, anaweza komado.
19:27.
Wewe unacheza na komado. Yesu anaonya, anakataza watu wasijaribu. Kwa hivyo mimi natarajia leo Ustadhi Muhammadi, hakuna mtu atapiga simu Iqra kusema Yesu ni mwana wa Mungu.
Naam, naam. Ama atapata kibano.
Kwa sababu Yesu ameonya, amekataza. Na ukijaribu kukataa maonyo ya Yesu, kama hautamsikiliza Yesu, Yesu anasema nini? 19:27 Luka.
Tena wale adui zangu wasiotaka ni watawale,
Yesu anasema wale adui zangu wasiotaka ni watawale.
waleteni hapa muwachinje mbele yangu.
So shauri yako, usipomsikiza Yesu atakuchinja, shauri yako. Yeye ndiyo maonyo yake. Anasema akawakataza, akawaonya, akawakataza watu simwambie mtu neno hilo. Kwa hivyo tusijaribu. Yesu ameweka mipaka. Kwa nini anaweka mipaka? Kwani yeye ni nani? 1:45 kitabu cha Yohana.
1:45 Yohana inasema hivi, 1:45.
Naam. Inasema nini? 1:45. Usahau mada Yesu mwana wa Mungu. Na hii mada labda ninavyojua ustadhi, hii mada hawatatoka nje katika maswali.
Naam.
Hii mada maswali yote yatavulika hapa kwa sababu ni katika guzo miongoni mwa guzo za Ukristo.
Ya katika nguzo zao saba nafikiri ni miongoni mwa nguzo zake.
Naam. Naam, baada ya msalaba wanasema lazima uamini Yesu ni mwana wa Mungu.
Ndio.
Hatari sana. Teremka chini.
Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia,
Filipo akamuona Nathanieli akamwambia,
tumemuona yeye aliyeandikwa na Musa katika Taurati na manabii,
tumemuona yeye aliyeandikwa na Musa katika Taurati na manabii. Nani?
Yesu mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti.
Kwanza Filipo anasema Yesu ni mtu wa Nazareti, tena mwana wa Yusufu. Anamuita mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti, modo. Sijui tutaongea lugha gani watu waelewe. Aman. Sasa Mungu atazaa mtu. Huo ni hatari. Mtu wa Nazareti. Ehe.
Inasema mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti.
Naam. Aha.
Nathanaeli akamwambia,
Unajua kuna wengine wanasema hapo katika mtu amevaa overall ya mtu.
Naam. Naam. Aha.
Alikuja akachukua mwili wa mtu akaingia ndani,
Naam. Lakini hakuwa mtu.
lakini hakuwa mtu.
Ndio mtihani walio nao wengi.
Ndio. Sasa mimi nilikuwa nashangaa hiyo mwili wa mtu, huyo mtu aliyevaa mwili wake, roho ya hiyo mtu ilienda wapi?
Naam.
Na mwili ikabaki wapi?
Kazi kwao. Maana amechukua mwili wa mtu.
Akaacha roho.
Roho hiyo ya huyo mtu iko wapi?
Iko wapi? Imeenda wapi? Ama ilitembea peke yake?
Na itakuwa ni dhuluma sasa.
Itakuwa imemdhulumu.
Naam. Maliza andiko.
Nathanaeli akamwambia,
Nathanieli akamwambia,
nawezaje neno jema kutoka Nazareti?
Nathanieli anashangaa, hai, kũngĩhotekana atĩa kiugo kĩega kiume Nazareti? Lawezaje neno jema litoke Nazareti?
Filipo akamwambia,
Filipo akera na Nathanieli, Filipo akamwambia Nathanieli, ukaweyonele, kuja ujionee mwenyewe.
njoo uone.
Kama uamini, njoo uone ukaweyonele na maitho maku. Unajua wengine mpaka waone ndio waamini. Na ndio ilivyo desturi kwanza, hususan kwa ndugu zetu kiubinadamu wa Kristo. Bila kuona hawaamini. Mpaka wasikie viwete wanatembea, vipofu waone miujiza ndio waamini. Ndio sometimes unasikia huyu Muhammad ambaye nyinyi mnamwamini alifanya nini? Yesu alitembea juu ya maji, Yesu aligeuza samaki mbili zikawa samaki 2000, Yesu alifufua Lazaro, huyu Muhammad alifanya nini? Yaani mpaka waone ili waamini. Hiyo sio itikadi ya Uislamu.
Kweli.
Waislamu sisi tunaamini kisichoonekana, maadamu kimesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Hata kina Zakaria hatujui alifanya nini.
Hatujui walifanya lile, tunamwamini.
Na tunaamini ni mitume wa Mungu.
Yohana Mbatizaji hatujaona, hatujui alifanya nini, lakini tunamwamini.
Hakuna kitu alifanya. Ndio.
Unaona hivyo, yani vitu zingine, challenges zingine nadhani ni ile tu elimu kidogo inatakana tupanue panue elimu zetu, inakuwa ni muhimu, na ndio tunaambiwa tuzidi kusoma na tusidharau masomo. Masomo hayana mwisho. Tena haya ya dini hayana mwisho, mwisho wake labda kaburini.
Tunasoma kila siku.
Naam, teremka chini.
Basi Yesu akamwona Nathanaeli anakuja kwake, akanena habari zake,
Basi Yesu akamuona Nathanieli anakuja kwake, akanena habari zake.
tazama Mwisraeli kweli kweli,
Tazama Muisraeli kweli kweli.
hamna hila ndani yake.
Yesu anasema hamna hila ndani yake.
Nathanaeli akamwambia,
Nathanieli akamwambia,
umepataje kunitambua?
wewe umepataje kunitabua? Wamenya ni ati ina maana Yesu na Nathanieli hawajaionana, lakini Nathanieli amemjua Yesu. So Nathanieli anashangaa, huyu amenya ni ati, huyu amenijuaje? Umepataje kunitabua?
Akajibu akamwambia,
Akajibu akamwambia,
kabla Filipo hajakuita,
Filipo atanagwita, kabla hata mjaonana na Filipo akakuita. Lili uikarite hali ya thi wa muti.
ulipokuwapo chini ya mtini nalikuona.
Uikarite hali ya thi wa muti nĩngũkuonete. Yaani ulipokuwa umeketi chini ya mti nalikuona.
Nathanaeli akamjibu, Rabbi,
Nathanieli akashtuka akashangaa, haya ũyũ nũ nake ũramenya niĩ nginya tutari tuonana. Nathanieli ameshtuka sasa, anamjibu Yesu, anamwambia Rabi. Alafu rabi hii iko hapa ni rabi ya Kiebrania. Kuna tofauti ya rabi, kuna rabi ya Kiarabu na rabi ya Kiebrania. Rabi ya Kiarabu inamaanisha Mola ama mlezi. Rabi ya Kiebrania inamaanisha mwalimu.
akamwambia, kwa sababu nilikwambia nilikuona chini ya mtini waamini.
Ndio. Alikamwambia Rabi,
Rabbi, wewe mwana wa Mungu,
Rabi, wewe u mwana wa Mungu,
ndiwe mfalme wa Israeli.
ndiwe mfalme wa Israeli.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia,
kwa sababu nilikuambia, nilikuona chini ya mtini waamini,
kwa sababu nilikuambia nilikuona chini ya mtini, waamini?
utaona mambo makubwa kuliko haya.
Utaona mambo makubwa kuliko haya.
Akamwambia, amina amina waambia,
Amin, amin nawaambia,
mtaziona mbingu zimefunguka
mtaziona mbingu zimefunguka.
na malaika wa Mungu akikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
Na Yesu anajitambulisha yeye kuwa ni mwana wa Adamu. Mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Kwa hivyo bado msimamo wetu ni kwamba Yesu yeye, na msimamo wa Yesu mwenyewe pia ni kwamba yeye ni mwana wa Adamu. Na ukweli wa maneno ni kwamba kutapatikaniwa maandiko yanadai uwana wa Mungu, ama maandiko yanasema Yesu ni mwana wa Mungu. Kuna wengine watasema mbona umekwepa yale maandiko, mbona hujayatoa? Na tunayasubiri mengi katika wakati wa maswali. Mimi nimeyakwepa kwa sababu ya kitu moja. Kwanza, yeyote ambaye anadai kwamba Mungu ana mtoto, labda moja awe ni pepo, pepo ndio wanadai kwamba Mungu ana mtoto. Pili, kama ni binadamu awe hana elimu. So ukisikia mtu amedai ama usikie mtu anasema Mungu ana mtoto, kwanza hana elimu. Hiyo ni pointi moja. Ama kama sio binadamu, mwingine atakayedai kwamba Mungu ana mtoto ni pepo. Maana wa kwanza kabisa kudai kwamba Yesu ni mwana wa Mungu ama kutaja uwana wa Mungu hakuwa mwingine ila ni Ibilisi maluni. Mathayo 4:1.
Mathayo 4:1 inasema hivi, Mathayo 4 mstari wake wa kwanza.
Naam. Inasema nini? Mathayo 4:1.
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Hapa kuna point. Hapa kuna theory fulani nataka niwafundishe wasikilizaji wa Iqra FM. Teremka chini.
Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa.
Yesu akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa.
Mjaribu akaja akamjia akamwambia,
Mjaribu akamjia akamwambia,
ikiwa ndiwe mwana wa Mungu,
ikiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu.
amuru kwamba mawe haya yawe mkate.
Angalia tamko la Ibilisi maluni, anasema kumwambia Yesu, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu. Wa kwanza kabisa, hatujaona mwingine. He was the first one kudai kwamba Mungu ana mtoto. Anamuuliza Yesu, ikiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu, amuru mawe haya yawe mkate.
Sikiliza jawabu la Yesu, anajitenga na kauli ya Ibilisi. Anasema nini?
Naye akajibu akasema,
Yesu anajibu anasema, nani?
imeandikwa, mtu mtu, yani Yesu, hataishi kwa mkate tu.
Nani? Aha. Aha. Unaona jawabu la Bwana Yesu hapa. Ibilisi anamuoja, anamwambia ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, basi amuru mawe haya yawe mkate. Yesu anamjibu anamwambia imeandikwa mtu. So amekataa kauli ya Ibilisi ya uwana, amejinasibisha na ubinadamu. Anasema imeandikwa mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno jema litokalo katika kinywa cha Mungu. Huku Ibilisi anataka kumuita mwana wa Mungu, huku Yesu anajiita mtu. Kwa nini Yesu ajiite mtu? 20:19 Yohana 20:17.
Yohana 20:17.
Naam.
Yohana 20,
Ama nini? Timotheo wa kwanza 2:2-5.
Timotheo wa kwanza 2:5.
2:5. Naam. 2:5.
2:5 Timotheo wa kwanza.
Naam.
Kwa sababu Mungu ni mmoja
Yesu anasema kwa sababu Mungu ni mmoja
na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja,
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja,
mwanadamu Kristo Yesu.
mwanadamu Kristo Yesu. Kwa hivyo Yesu maandiko yanakiri kwamba Mungu ni mmoja na Yesu ni mpatanishi, lakini katika upatanishi wake anakuwa ni mwanadamu Kristo Yesu. Na leo wewe ikiwa utamnasibisha Yesu na uwana wa Mungu, ama ikiwa utampatia Mungu mshirika, umfanye Mungu ana mtoto, ukatae kwamba Mungu hayuko peke yake, umpatie mwana, unapata sifa ambayo ilipeanwa ndani ya Qur'ani katika Yuda 1:4. Hiyo ndio itakuwa sifa yako.
Yuda 1:4.
Yuda 1:4.
Yuda 1:4
4. Naam.
inasema hivi, Yuda 1:4.
Naam. Yuda 1:4. Ili niweze pia kumwachia kidogo Ustadh Muhammad aweze kuchangia katika mada naye.
Kwa maana
Nimeacha sehemu nyingi tu kwa sababu tunasubiri maswali. Tunasubiri maswali maana wengi wanasema oh, Yesu hakuwa sawa sawa, hakuzaliwa kama wanadamu wengine. Yesu amezaliwa tofauti na wanadamu wengine. Yeye mimba yake ilikuwa ni ya roho. Na Mungu ni roho. Huko tutakuja insha Allah kwa wakati unaokuja.
Yuda 1:4 imefika.
Yuda, waraka wa Yuda. Ndio.
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Maandiko yanasema kwa maana kuna watu ambao wamejiigiza kwa siri,
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii,
watu ambao wameandikiwa tangu zamani hukumu ya Mwenyezi Mungu, ambao hao watu Biblia inasema ni makafiri.
makafiri
Sifa ya hawa makafiri ni ipi?
wabadiliao neema ya Mungu wetu kwa ufisadi,
Wanabadili neema ya Mungu kuwa ufisadi,
nao mkana yeye aliye peke yake Mola.
nao humkana yeye aliye peke yake Mola. Wanasema Mungu ana mtoto, wanakataa yuko peke yake, wanasema yuko na mwana. So kafiri ni yule ambaye anakana yeye aliye peke yake Mola, anamnasibisha Mungu na watoto, anamfanya Mungu kuwa hayuko peke yake. Na ndio ile andiko la Qur'ani lilikuwa 23:91. Hebu turejelee lile andiko ambalo nilitoa likaruka kidogo, ilikuwa 23:91. Mwenyezi Mungu anasema hana udhaifu wa aina yote ili ahitajie mtoto.
23:91.
Naam.
Mwenyezi Mungu hakujipatishia mtoto wala hakuwa pamoja naye Mungu mwingine.
Mwenyezi Mungu hakujipatishia mtoto wala hakuwa pamoja naye Mungu mwingine.
Ingekuwa hivyo basi kila Mungu angeliwachukua aliyowaumba,
Ingekuwa hivyo basi kila Mungu angewachukua aliowaumba.
na baadhi yao wangeliwashinda wengine, kwani fahali lazima wangepigana, kwani fahali wawili hawakai zizi moja.
Kwani kumbe Mwenyezi Mungu hakujipatishia mtoto, hana sifa ya kuwa na mwana, na yeye yuko peke yake. Ukisikia mtu yuko peke yake anakuwa vipi? 4:9 kitabu cha Mhubiri 4:9 Mhubiri.
Mhubiri 4:9.
Andiko langu la mwisho hapo tuweze kusikia mchango wa Ustadhi Muhammad.
Afadhali kuwa wawili.
4:9 4:7.
4:7.
Naam.
Kisha nikarudi tena na kuona ubaya chini ya jua, ubatili chini ya jua.
Soma andiko vizuri bwana mkubwa.
Kisha nikarudi tena na kuona ubatili chini ya jua.
Ndio. Angalia hili andiko nimetoa kwa niaba tu ya kuweza kufundisha tafsiri ya pekee.
Okay.
Ikiwa ako pekee atakuwa vipi? Atakuwa katika hali gani? Kisha nikarudi tena na kuona ubatili chini ya jua. Ehe.
Kuna mtu aliye peke yake,
Kuna mtu aliye peke yake
wala hana wapili wake.
wala hana wapili wake, naam, hana mwana.
Naam, hana mwana wala ndugu.
Kumbe ikiwa Mungu ni wa pekee, itakuwa hana ndugu, hana mwana. Ndio nasikia wanamkana yeye aliye peke yake. Ikiwa Mungu ako peke yake, hana mwana wala ndugu. So ukimnasibisha Mungu na mwana, unaingia katika sifa ya wale ambao waliokufuru. Sijui unasemaje Ustadhi Muhammad?
Naam, mashallah, naona mafundisho yamekwenda vizuri sana. Kwa mtu mwenye akili na kwa mtu mtaka kuelewa, nafikiri hayo yatakuwa yanamtosha na kutojibizana.
Naam. Naam.
Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu mwenye busara anatakiwa anafuata maandiko yanasema vipi, Bwana Yesu anasemaje, kwa sababu wewe unakiamini kitabu hiki kinakuelekeza katika njia hii, unamwamini Bwana Yesu anakuelekeza katika njia hii.
Naam.
Ndio maana hakuna sehemu Yesu ashawahi kukiri ya kwamba akasema kwamba mimi ni mtoto wa Mungu au mimi ni mwana wa Mungu au baba yangu ni Mungu, au Mariamu akamuuliza wewe ukiulizwa babako nani, sema Mungu.
Naam. Naam. Naam.
Hakuna andiko hizo.
Naam.
Lakini sasa watu wanataka kujilazimishia fikra zao na kumnasibisha Yesu kuwa ni mwana wa Mungu.
Naam.
Kuna baadhi za maandiko nataka kuitilia nguvu katika mada uliotoa, ambayo kikweli kwa mtu mwenye kusikia atakuwa ni mwenye kusikia, ili kuonyesha tu ni kwa nini.
Naam.
Kwa sababu inawezekanaje baadhi ya wanafunzi ambao walikuwa wanamfuata Yesu wakamuita Yesu mwana wa Mungu? Inawezekanaje baadhi ya Wakristo mpaka leo wanaamini Yesu ni mwana wa Mungu wakati Yesu mwenyewe hajafundisha mafundisho haya? Kwa nini mambo kama haya yanatokea? Na wale ambao walikuwa na Yesu, bimaana kuna kitu ulizungumzia, watu wanauliza Yesu alifanya nini?
Naam.
Muhammad alifanya nini?
Naam.
Wale ambao walifanyiwa miujiza hiyo walimuona Yesu kama nani? Walimjua kama nani? Naomba nisomee baadhi ya maandiko tu katika kitabu cha Mathayo. Tuanzie hapo katika kitabu cha Mathayo 21:26.
Mathayo 21:26. Mathayo 21.
Kitu ambacho kiliwafanya watu waogope kumwita Yesu ni nabii au ni mwanadamu wa kawaida, wakawa wanamuita ni mwana wa Mungu.
Na tukisema ulitoka kwa wanadamu, twaogopa mkutano.
Naam. Ndio. Watu wanasema tukisema ya kwamba Yesu ametokana na wanadamu kama sisi, wanaogopa watu wengine.
Naam.
Sio lazima kwa sababu ya uoga wafiche ile ukweli.
So kulikuwa na uoga. Okay.
Umeelewa sijui?
Naam.
Wakawa wanaficha ile ukweli ya kwamba Yesu sasa ni mwana wa Mungu ili watu wasiwapige. Kumbe ilikuwa ukisema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu unakuja kupigwa. Watu walikuwa wanaogopa hivyo.
Naam. Naam.
Kama vile alivyouawa nani? Stefano.
Naam.
Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 7 kuanzia 54.
7:54.
Ndiyo.
7:54.
Kumbe walisema Yesu ni mwana wa Mungu tu kwa uoga.
Kwa uoga. Kwa sababu waliona Stefano aliposema ya kwamba Yesu ni mwanadamu, basi mwisho alifanywaje?
Ingekuwa naam.
Alipigwa mawe mpaka anakufa.
Alipigwa na mawe. Naam.
Basi waliposikia maneno haya wakachomwa mioyo,
Yaani waliposikia maneno haya kwamba Stefano anasema Yesu ni mwanadamu wa kawaida sio mwana wa Mungu, walichomwa sana mioyo yao.
wakamsagia meno.
Wakamsagia sana meno Stefano.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
Lakini Stefano aliyekuwa amejaa akijaa Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu adanganye.
akakaza macho yake akitazama mbinguni, akaona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Asante.
Akasema,
Akasema akiwa sasa amejaa Roho Mtakatifu. Sasa sio binadamu wa kawaida kama wanavyoamini wao. Huyu sasa Roho Mtakatifu anazungumza.
Naam.
naona mbingu zimefunguka
Akasema naona mbingu zimefunguka
na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
na mwana wa Adamu ambaye ni Yesu, sio mwana wa Mungu, amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Endelea.
Inazidi kusema wakapiga kelele
Wao watu wa sasa wakaanza kupiga kelele.
kwa sauti kuu, Wakaziba masikio yao,
Wakawa wanaziba masikio yao, hawataki kusikia kabisa Yesu ni mwanadamu.
Hawataki kusikia. Hata saa hii kuna watu wana hasira huko kando, wamesikiza dini ya haki, amekasirika.
Wanakasirika kabisa.
Kwa nini mnasema Yesu si mwana wa Mungu?
Lakini sio sisi, ni maandiko na tena ni Roho Mtakatifu.
Naam. Naam.
wakamrukia kwa nia moja,
Wakamrukia Stefano kwa nia moja.
wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe.
Wakampiga Stefano kwa mawe.
Nao mashahidi wakaweka nguo zao.
Sasa hii ndio iliyotokea, ndio maana watu wakawa wanaogopa kusema.
Ndio nilisikia hata wengine wakiimba wakisema makimula na mahiga Stefano akilola igulu akihoya Ngai moheru.
Stefano.
Kumbe wanamchapa Stefano, wanampiga la mawe kwa sababu ya kudai kwamba Yesu ni mwana wa Adamu.
Ndio hiyo tu. Hiyo ndio ilikuwa makosa kubwa. Hata ukisoma 20:26 kitabu cha Luka pia.
Naam.
20:26.
Haya watu walikuwa ni uoga tu, sio kwamba ilikuwa ni imani sahihi.
Naam.
Wanajua kwamba hii si imani sahihi, lakini kwa sababu ya uoga wasipigwe mawe, wanaogopa kusema Yesu ni mwanadamu.
Naam. Naam.
Ikabidi waiseme tu kwa kuogopa, wakasema Yesu
So waliuziwa baridi, tunasema katika lugha ya Nairobi, waliuziwa baridi. Sasa huko ungetamka ni kama zile zama za Rais Moi.
kabisa.
Mwenyezi Mungu, yani ambaye ametangulia katika njia nini ya haki. Zama za Rais Moi ilikuwa ungemtaja hata Moi. Watu walikuwa wameuziwa uoga. Ukisikika umetaja Moi dali. Unaona? Kumbe hata hizi zama za Yesu waliuziwa uoga.
Lazima
Ukisema ni mwana wa Mungu, mawe.
kwisha mawe.
Subhanallah.
26 Luka.
26 Luka. Inasema hivi 26.
Ndio.
Na tukisema ulitoka kwa wanadamu,
Na tukisema ulitoka Yesu kwa wanadamu, watafanyaje?
watu wote watatupiga kwa mawe.
Watu wote watatupiga kwa mawe. Ndio maana wakawa wanaogopa hiyo, wakasema kwamba watu watatupiga kwa mawe.
Naam.
Hata leo we Mkristo, nenda Jumapili kanisani, simama pale mbele, sema Yesu ni sio mwana wa Mungu, uone kama utapigwa mawe.
Useme Yesu, utaona moto.
Sasa hiyo ndo watu wanaogopa. Kwa hivyo tuacheni kupigana mawe, tuache watu wafuate njia inayostahiki ili waweze kufika katika malengo ya kumwabudu Mwenyezi Mungu katika njia inayostahiki.
Naam. Naam.
Na nikiongezea zaidi, unajua kuna lugha ya uwana wa Mungu ambayo imetumika sana. Kuna andiko moja mzuri umetoa katika kitabu cha Timotheo 2:5 ambayo inasema kwa maana Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja,
Naam.
Mmoja.
mwanadamu Yesu Kristo.
Kristo Yesu.
Kwa hivyo hapa Yesu ametumika kama jina la mpatanishi, na neno hili limetumika vile vile kwenye Mathayo.
Naam.
Kwa sababu ya muda nitalisoma tu andiko moja kwa moja, nisimsumbue msomaji wangu, kwa sababu jana usiku alikuwa katika ibada na amekuwa katika somo leo ya sunna, sitaki nimsumbue sana.
Naam. Naam. Naam.
Anasema andiko linasema heri wapatanishi kwa kuwa wataitwa wana wa nani?
Naam.
Wana wa Mungu. Na Yesu ameitwa mpatanishi.
Naam.
Kwa hivyo sio kwamba ni wana wa Mungu, lakini wataitwa tu wana wa Mungu.
Wataitwa. Sio kwamba hata sio hata hakusema waiteni.
Waiteni, lakini wataitwa.
Wataitwa.
Ndio maana Yesu kwa sababu alikuwa ni mpatanishi kama Kofi Annan.
Naam. Naam.
Leo Wakristo wakimuona Kofi Annan anapatanisha Raila na Kibaki, wana haki ya kumuita nani?
Naam.
Mwana wa Mungu, lakini sio kwamba
Wakikuwa nasema muiguithania harĩ Ngai na andũ.
kabisa.
Naam.
Kwa hivyo hizo ni katika sehemu ambazo kila mmoja anatakiwa kuziangalia, ya kwamba sio neno ambalo Mungu ameruhusia, sio neno ambalo linafaa mtu kumuita kwamba huyu ni mwana wa Mungu au huyu sijui ni vipi au anakaribiana na Mungu.
Naam.
Hilo haliwezi. Mungu mwenyewe anasema Yesu ni mtumishi wake.
Naam.
Naomba unisomee andiko hilo kama muda itaniruhusu.
Muda upo bado dakika kama 3 hivi.
13:23 nafikiri kitabu cha Matendo ya Mitume.
13
23 Matendo ya Mitume.
13:23. Matendo ni ya Mitume. 13:23 Matendo. Katika uzao wake mtu huyo,
Katika uzao wake mtu huyo 13, unasoma ngapi?
Matendo ya Mitume 13:23.
Nafikiri ni 12 13 kama sijakosea.
12:13.
Matendo tu hapo hapo ama 12 14.
Na 12:14.
Emsoma.
Alipoitambua sauti ya Petro,
Ama utumie 2:22 pia. Hiyo ni sifa tu.
Aya 2:22 Matendo ndio. Hiyo nitaitafuta tu, nitaipata sasa hivi
2:22 Matendo. 2:22 Matendo ya Mitume.
Matendo. Naam.
Inasema hivi 22.
Enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya.
Enyi waume wa Israeli.
Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu
Yesu wa Nazareti tena ni mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu.
na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu.
Ndiyo. Ndiyo. Kwa hivyo hizi miujiza zote na ishara zilikuwa ni za Mungu tu. Mungu alikuwa anatumia mikono ya Bwana Yesu kwa sababu ya kufikisha kwa watu.
Alafu Ustadhi Muhammad, ni kwamba inapofika sasa, umefikisha sasa hii mada kileleni hivi, unasikia kwamba mwingine anasema nyinyi Waislamu hamna roho kwa sababu Yesu ni yote ndani ya yote.
Naam. Ndiyo.
Yaani sasa wanamfanya Yesu ni mtu, Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu ni Mungu.
Ndiyo.
Yaani hili andiko na litatoka leo.
Na
Hususan huenda hata Haruni akapiga simu akaleta hilo andiko.
ukisema Yesu ni yote ndani ya yote, utakuwa unamtukana Mungu na utamtukana Yesu.
Naam. Naam. Naam.
Kwa sababu ukisema Yesu ni Mungu, Yesu tena ni mwanadamu, ni yote ndani ya yote, kukuwa Mungu manake you have no limitations.
Naam. Naam. Naam.
Hakuna chochote ambacho kinakushinda.
Naam.
Na kukuwa binadamu manake kuna vitu zinakushinda.
Kuna vitu zinakushida. Naam.
Manake utakuwa unasema Mungu kuna vitu anashindwa nayo na kuna vitu hashindwi nayo.
Naam. Naam.
Itakuwa unamtukana Mungu, unamrudishia power zake zinakuwa chini.
Naam.
Na mtu na uwezi kukua limited na ukakuwa unlimited at the same time.
Naam.
Kama uko na limitations, uko na upungufu, utabaki na upungufu. Kama una upungufu, unabaki bila upungufu.
Naam, naam. So tunarudi upande mwingine wa studio na tunatarajia maswali kama tulivyokuwa wiki iliyopita. Maswali yawe ndani ya mada, na baada pengine ya mapumziko tutarejea kwa ajili ya maswali inshallah. Kwa hivyo mjitayarishe kwa ajili ya kutuuliza maswali. Kwako katika studio.
Naam, shukran sana ustadhi wetu Yusuf Wambugu kuweza kutunufaisha mpaka sasa dakika 59 baada ya saa 4. Tutakapoturejea itakuwa ni nafasi nyingine tena ya kuweza kupatia fursa ya kuweza kusema nasi katika njia ya simu na vile vile arafa. Zidi kuwa nasi.
Allah,